Tetesi zinaeleza kuwa klabu ya Simba Sport Club imeanza mchakato kuachana na mabeki wake wa pembeni Mohamed Hussein Tshabalala na Shomari Kapombe. Inaelezwa kuwa uamuzi huo umetokana na sababu zilizo nje ya uwanja, ingawa bado haijafahamika wazi nini chanzo hasa kimesababisha hatua hiyo kuchukuliwa. Vyanzo vya karibu na klabu vinaeleza kuwa kuna zaidi ya asilimia 90 ya uhakika kuwa wachezaji hao hawatakuwa sehemu ya kikosi cha Simba kwa msimu ujao 2025 2026. Kwa sasa kinachosubiriwa ni taarifa rasmi kutoka Msimbazi. Tutazame historia za wachezaji hawa wawili. Shomari Kapombe. Nikianza na Shomari Kapombe, jina lake kamili ni Shomari Salum Kapombe. Alizaliwa tarehe 28 Januari mwaka 1992 Morogoro, Tanzania. Mtoto wa mwisho katika familia ya watoto watatu, alikulia Morogoro ambapo alianza kuokota mipira kwenye uwanja wa Jamhuri na kucheza kwenye mikutano ya vijana kama Mafinga Kids, Santos FC na Jamhuri Ball Boys. Nabii wa uongozi akiwa na umri wa miaka 14 alipokuwa nahodha wa Morogoro Young Academy katika michuano kama Copa Coca-Cola na Winom Cup, akinusurika kusajiliwa na timu ya Polisi Morogoro. Uchezaji wa klabu Polisi Morogoro 2011 alisaidia kupanda timu ligi kuu. Simba Sport Club kuanzia mwaka 2011 mpaka 2013 alitambulishwa baada ya mchezo dhidi ya Kameruni akivalishwa jezi ya namba 15 chini ya kocha Moses Basena. Alishirikiana kwenye mchezo wa ngao ya hisani dhidi ya Yanga. IC Cannes ya Ufaransa 2013 2014 alipata nafasi za kucheza ligi ya Ufaransa daraja la pili mechi mbili, lakini alitarajiwa kurejea baada ya changamoto za mshahara. Azam FC 2014 2017 aliendeleza ubora, mara nyingi akichukua nafasi ya beki na mara nyingi akifunga mabao muhimu. Simba Sport Club kuanzia 2017 mpaka sasa amekuwa mchezaji muhimu tena akisaidia kufanikiwa katika ligi ya Tanzania na kushiriki michuano ya CAF. Amerejea katika kikosi cha Taifa Stars tangu 2011 akiwa na zaidi ya bao moja rasmi dhidi ya timu isiyotajwa kwenye michuano ya kufuzu kombe la dunia 2014. Mafanikio kilabuni Simba Sport Club: mwanzo wa ubingwa wa Tanzania 2011 mpaka 2012, 2017 mpaka 2018, 2018 mpaka 2019, 2019 mpaka 2020, 2020 mpaka 2021. Kombe la FA, Fat Cup na ngao ya jamii Community Shield mara nyingi. Uzoefu wa michuano ya CAF, amefanya mechi 40 za kimataifa za CAF na kufunga mabao matatu na kutoa asisti tatu kwa Simba. Alisaidia Simba kufika robo fainali za CAF Champions League katika msimu 2020 2021, 2022 2023 na 2023 2024 na pia kushiriki CAF Confederation Cup 2021 2022 na 2024 2025. Amekuwa safu ya kuongoza ngazi ya beki na mshambuliaji wa pembeni akichangia upinzani na mashambulizi kwa ufanisi. Malengo pamoja na matukio ya karibu. Anasisitiza lengo lake kubwa ni kushinda taji la kimataifa CAF kabla ya kustaafu. Anasema mabadiliko ya uwanja wa mechi ya CAF dhidi ya RS Berkane yalisababisha kuwaridhisha kikosi kinakumbatia changamoto mpya. Lengo ni kuandika historia, changamoto na maisha. Aliweza kushughulikia jeraha za paja mwaka 2016 na pia matatizo ya kiafya yaliyochukua muda kupata utambuzi, lakini sasa alirudi kwa nguvu. Shomari Kapombe ni mfano wa uvumilivu, kuanzia kuokota mpira kuanzia umri mdogo hadi kuwa beki stadi mwenye mashabiki wengi. Amefanya vizuri ndani na nje ya nchi kwa ligi kuu ya Tanzania na ligi ya CAF. Leo ni kiongozi, beki wa kweli na anabaki kuwa tegemeo kubwa kwa Simba Sport Club na Taifa Stars. Jina kamili ni Mohamed Hussein, kifahari zaidi ni Tshabalala au Zimbwe JR kwa sababu ya mitindo yake ya kusimama uwanjani. Klabu ni Simba Sport Club. Alianza tangu 2014 na alikuwa pia nahodha msaidizi tangu miaka ya uko nyuma. Safari ya klabu, alijiunga na Simba Sport Club mwaka 2014 na tangu wakati huo amekuwa kiungo muhimu kwenye timu na ameendeleza uongozi, beki mshambuliaji wa pembeni. Ameonekana kama kiongozi thabiti akitajwa kwa uwezo wake wa kuhamasisha wachezaji wenzao na mashabiki hasa kwenye michuano ya CAF. Michuano ya CAF pamoja na uongozi, yeye pamoja na Shomari Kapombe waliwekwa hadharani kama viongozi walio kwenye uwanja wa eneo la mashabiki wakati Simba Ikiwa kwenye hatua ya robo fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Striker wa zamani Moses Phiri alitaja kwamba Kapombe na Tshabalala wana nafasi kubwa ya kuivusha Simba hadi fainali kwa uzoefu wao wa kimataifa. Sifa na mwanzo wa jina la Zimbwe JR. Jina la utani ni Zimbwe JR linatokana na mtindo wake kwenye mwenye nguvu na uwezo wa kusimama uwanjani kama shujaa ambaye anaelekeza vijana. Jina la Zimbwe linaakisi ujasiri wake. Ameelezwa kuwa kiongozi dhidi ya wengine, akichora hamasa kwa timu wakati wa mechi ngumu. Athari kwa Simba Sport Club, alikuwa sehemu ya kikosi kilichosonga hatua za juu ya kombe la shirikisho Afrika walipofuzu robo fainali mara ya kwanza kwa Simba tangu michuano hiyo ilipotokea mwaka 2004. Amekuwa mfano wa uongozi wa kuigwa, haswa kwa sababu anaongoza si tu uwanjani bali pia ndani ya anga kubwa ya mashabiki ya wachezaji. Kuongoza Simba kufikia hatua za mwisho za michuano ya CAF ndio ilikuwa malengo ya karibu. Kuongeza nguvu ya kikosi na kuhamasisha wachezaji vijana kupitia uongozi wake, kuandika historia ya timu kuwa maarufu Afrika, sio tu Tanzania. Mohamed Hussein Tshabalala Zimbwe Junior ni kiongozi stadi ambaye ameibuka kuwa kiungo muhimu kwa Simba Sport Club. Uongozi wake bora, uzoefu wa michuano ya kimataifa na uwezo wa kusimamia kikosi inampa sifa ya kuleta mafanikio makubwa. Anabakia kuwa tegemeo katika safari ya Simba kuelekea mafanikio ya kimataifa.
Na hii ni Sport Mtaa TV. Endelea kutufuatilia pia, usisahau kulike, kushare, kucomment pamoja na kusubscribe chaneli yetu ili uendelee kufurahia taarifa zetu za kimichezo kutoka ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Kwa taarifa kemkem, allow notification kwa ajili ya kupata taarifa kwa uharaka zaidi pindi tunapoweka taarifa zetu mpya kwenye chaneli yetu ya Sport Mtaa TV. Mimi ni Elizabeth Erasto.